Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, mko wazima? Nyote ni wazima mahali ambapo mnapokuwa. Mimi ni wako Kolomboka, kama vile unavyovijua na unavyoviona mara moja kabisa. Tumekuwa hapa katika magharibi hii ya leo tukikuletea habari zetu za siku ya leo, lakini zikisindikizwa na neno la Mungu, maana tunayopewa ujumbe kwa mkongomani wowote ule. Na mwaka huu na juma hii na siku hizi tutaendelea kuwapatia neno la Mungu zaidi sana, itakuwa kabisa ni neno la Mungu. Yaani inabidi tuanze kuwapatia neno la Mungu, maana ni lazima kabisa, na wakati hii watu wanahitaji neno la Mungu, maana tusipo kukupa neno la Mungu ya mafariji, tutakupa nini ingine? Kitu gani? Richesse moya ambayo tunayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu ambayo imetuongoza mali na mahali, inatuongoza ndani ya vita, inatuongoza ndani ya magumu, inatuongoza ndani ya kila kitu tunachokipitia. Maana unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, unakuwa mtu kabambi, unakuwa mtu wa kuogopewa. Goliati alikuwa jitu, lakini Daudi alikuwa na neno la Mungu. Alikuwa mdogo, lakini pamoja na neno la Mungu yote inawezekana. Usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, hakuna kitu kenye unaweza ukafanye, ndugu yangu. Maana neno ni taa, neno ni mwangaza, neno ni ufahamu, neno ni akili, neno ni ujasiri. Si ni vile ndugu yangu, yaani neno, unapokuwa na neno unakuwa na kila kitu, maana neno ikiwa ndani yako inabadilisha mabaya yote ambayo inakuwa ndani ya maisha yako. Yaani unapokuwa na neno la Mungu ndani yako unakuwa na kitu kikubwa. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako unakuwa na umutu. Maana kuna watu wengine ambao wanakuwa watu lakini hawana uutu. Yaani unapokuwa na uutu ndani yako utakuwa na rehema, utakuwa na akili, utakuwa na upendo, utakuwa na umoja, maana ndani yako kuna ile wanaita uutu. Uutu maana yake conscience, yaani utakuwa na uutu ndani yako. Avec conscience ambayo uko nayo, hii conscience haiwezi kuya juu tu unaona wala unapenda, inakuya kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, inatuongoza mu mazuri na mu mabaya. Na hapa ninakwambia ya kwamba katika vita kubwa tunayo Wakongomani, katika hali kubwa tunayo Wakongomani, tutie matumaini yetu kwa Mungu kushinda kutia matumaini kwa wanadamu. Maana mwanadamu ni muongo. Tutie matumaini yetu kwa Mungu tu, na baada ya hapa tusiogope. Maana tunapotia matumaini yetu mbele ya Mungu, kila kitu chote tutakachokitaka, kila kitu tutakachokitaka tutakiona. Tutakapotafuta amani tutaiona, sababu amani inatoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye anaweza kukupatia amani. Maana mwanadamu anakupatia maneno kuliko kukupa amani. Amani yote inatoka kwa Mungu. Kwa Mungu tu njo kwenye kuko amani ya kweli tena ya kudumu. Unapokuwa na Mungu unakuwa na kila kitu duniani. Yaani Mungu njo kila kitu. Yaani jina Mungu maana yake muweza yote. Yaani Mungu muumbaji, muweza yote, mufariji. Ni yeye njo yule jana, leo na hata milele. Neno la Mungu ni tamu sana kwa kila anayelitafuta na kila anayeliona.
Yaani tunapolia, tunapotafuta kuona upendo wa Mungu, hakuna kwingine kwenye tutaikuta isipokuwa ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu ndio muko kila kitu. Amani haikuye kwa risasi, amani haikuye kwa politics, amani inakuya kutokana na neno la Mungu. Na leo nina ujumbe kwako, nina ujumbe kwako Mkongomani, nina ujumbe kwako mtu wa Afrika, nina ujumbe kwako mzungu, nina ujumbe kwako wewe ambao unakuwa Ulaya, Amerika, Asia, Oceania. Nina ujumbe kwako we mtu wa Bukavu, nina ujumbe kwako we mtu wa Uvira, wa Burundi, nina ujumbe kwako wewe mtu wa Goma, nina ujumbe kwako wewe mtu wa Kigali, nina ujumbe kwako wewe mtu wa Uganda, nina ujumbe kwako ndugu yangu ambao unampenda Kolomboka kwa siku ya leo. Ujumbe yangu inasema nini? Mwanadamu ni muongo, matumaini yetu ni Mungu tu, tusiogope, tutashinda. Yaani nikwambie tu kama Mungu amenipa kitu leo ili kwamba nikwambie. Mungu amenijaza nguvu zake leo ili kwamba nipate kukupa ujumbe huu. Kwa siku hizi zote ambao tunaenda mbele, tutakuwa tumewapa ujumbe mara nyingi. Tutawapa yale ambayo Mungu ametia ndani yetu, tutawapa yale ambayo Mungu ametia ndani ya roho zetu. Yaani ni lazima tuwape ujumbe kutoka kwa Mungu wa Kongomani. Maana Wakongomani wana haja ya ujumbe, wana haja ya neema, wana haja ya mafariji, wana haja, maana wamekosa msaada, na msaada wetu ni kwa Mungu tu. Hakuna kwingine ambapo tutatosha msaada. Msaada yetu itatoka kwa Mungu peke yake. Mungu ndio msaada kwa kila kitu tunachokitaka. Oh, haleluya. Mungu ndio msaada kwa kila tunachokitafuta. Oh, Mungu ndio msaada kwa neema yote unayoyataka, kila kitu kenye unataka hapa kudunia. Mungu ndio msaada. Ukitaka amani utafute Mungu, utaipata. Maana yeye ndio amani. Amani haiko kwa silaha. Amani haiko kwa ukubwa wala kwa udogo. Amani haiko kwa pesa. Amani iko kwa Mungu. Mungu ndio njia ya kweli na uzima wa milele. Hata wewe ambao unakuwa chini ya kitanda kwa ajili ya masasi, hata wewe ambao unakuwa katika shida mbalimbali, hata wewe ambaye umekata matumaini kwa jeshi yako, hata wewe ambao umekata matumaini kwa government yako, hata wewe sikia nikwambie, kuna neema kubwa, neema ya Golgotha ambayo inatoka kwa Mungu. Najua wengine wanasema sasa hivi, Kolomboka, naona umetupatia kitu kikubwa. Yaani inabidi tuwe na mafariji, inabidi tuwe na neema, inabidi tuwe na kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa unaposikia sauti ya Mungu na kutii hiyo sauti, utaokolewa. Tutafute kwanza ufalme wa mbingu, mengine tutazidishiwa. Haleluya. Tutafute kwanza sauti na mapenzi ya Mungu iingie ndani yetu Wakongomani, iingie ndani yetu, ambayo itageuza maisha yetu kila leo. Najua ukisikia kitu kinakugusa, uniandikie tu kwenye subscribe, uniandikie kwenye comment yako na uponde subscribe ili kwamba kabisa usaidie na kusapoti Holly Official number 1. Yaani maono mapya tunayo ni kukuambia neno la Mungu. Nataka nikupatie habari za mbingu. Maana sisi ni wapasha habari wa mbingu, tunaleta habari za mbingu.
Nikupe moyo, nikwambie ya kwamba kila kitu kinawezekana hapa chini ya jua. Kila kitu kinawezekana ndani ya maisha yako. Kila kitu kinawezekana kwa jamaa yako. Ulinzi wa Mungu inawezekana. Wangapi waliona gisi tumepita ndani ya masasi? Banapiga masasi, me Mungu anasaidia tunapita. Si kwamba sisi ni wazuri, si kwamba sisi tuko na pesa, si kwamba sisi ni warembo, never. Ni sababu ya neema ya Mungu. Sasa hii neema yenye tunapata, tunaendelea kuonekana tena, tusiipoteze bure. Ni lazima tuipatie Mungu. Ndio kwa maana leo tumeleta sauti ya Mungu. Leo tunaleta habari kutoka mbingu. Leo tunaleta ujumbe kwako wewe askari ambaye uko ndani ya mapambano. Naleta ujumbe kwako wewe mzalendo. Naleta ujumbe kwako wewe ambaye umekuwa katika nyumba yako muda huu. Naleta ujumbe kwako wewe ambaye unakuja kuingia ndani ya nchi hii ya Kongo. Naleta ujumbe kwako wewe jirani, wewe mgeni. Naleta ujumbe kwako wewe unayenisikia, unayetega masikio yako. Nikwambie kama silaha yako haiko njo amani yetu. Nikwambie kama politics yako haiko njo amani kwetu. Amani ya kweli inatoka ndani ya neno la Mungu, maana neno ni kweli na ni uzima ya mwanadamu. Oh, haleluya! Neno ni kweli na ni uzima yako wewe uliyekataliwa, wewe uliyeachiwa, wewe ambaye uliyoshindwa maisha, wewe ambaye uliyefiwa, yo, wewe ambaye uliyeibwa. Neno ni kweli na uzima ndani yako. Ha, ya. Neno ni kweli na uzima. Unaweza ukaponde subscribe yako ili kwamba upate kutupatia surfu ya kuongea na watu wengi wasikie ujumbe huu. Unapoponda subscribe yako, unapotuona kwa nguvu na kwa bidii, kila kitu kyote kinawezekana. Basi tia mkono wako kwenye subscribe, uponde pale, ili kwamba tupate kupata surfu ya kuongea na watu wote wasikie. Haleluya! Ujumbe huu ni lazima ifikie watu wengi. Patia Wakongomani watano ujumbe hii, waone mkono wa Mungu. Watu wa Bukavu tunawasalimia, tunawaambia amani kwenu na neema ya Mungu iko kwenu. Watu wa Goma tunawasalimia tukiwaambia amani kwenu na Mungu iko pamoja na nyinyi. Na hapa tunaona wandugu wetu ambao wanakuwa katika group ya Tusapoti Josue TV, na hawa kabisa ninawasalimu wote nikiwaambia amani kwenu na neema iwe kwenu. Haleluya! Najua leo watu wote wanatetemeka, watu wote wako wanamtafuta Mungu, watu wote. Lakini neema iko. Najua kama Mungu atatupigania. Najua kama Mungu atafanya. Najua kama Mungu atatenda. Najua kama Mungu ni mkombozi, atakomboa watu wake. Acha tusome neno la Mungu, tusikie nini Mungu anasema. Acha tusome katika Zaburi ya 121 verset 7. 121 verset 7 inasema nini? Tusikie. Bwana atakuchunga katika mabaya yote, atachunga nafsi yako. Bwana atakuchunga wakati unapotoka na wakati unapoingia, toka sasa hata milele. Amena. Haleluya. Wandugu wapendwa, ninakuwa hapa ndani ya studio ya Holly Official number 1. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kama vile unavyojua. Nikwambie tu kama Bwana atakulinda, Bwana atakuchunga. Kuna mkono wa Mungu ambaye inaendelea kuchunga watu wake katika zaraha hii ambayo tumekuwa ndani.
Kuna mkono wa Mungu ambao unaendelea kuchunga watu katika magumu ya vita, katika shida mbalimbali, katika mipango ya shetani ambayo anapangia Wakongomani. Nikwambie tu kama Mungu iko na nguvu ya kuchunga jamaa yako. Wewe ambao uliopotelewa na wazazi katika vita, wewe ambao uliopotelewa na wandugu katika vita, usimtumaini mwanadamu, maana mwanadamu ni mwongo. Leo anakupromettre, lakini kesho hata kupromettre, kesho anageuka na kuwa mwingine mwingine. Tumewaona wengi ambao wametupromettre, wamesema wametuletea amani, wamesema ya kwamba wamekuja kutulinda, lakini hatukuona ulinzi wao. Tumeona wametugeuka, lakini kuna Mungu asiyegeuka, kuna Jehova asiyeshindwa, kuna nguvu zisizogeuka kamwe. Ni Mungu aliye juu, ni Mungu wa mbinguni. Yeye ageukake. Wanadamu wanageuka, watu wanageuka, kila kitu kinageuka, lakini Mungu wetu ageukake. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wanageuka. Usimtumainie mtu, maana mtu anageuka, mtu ni kigeugeu. Leo wanasema ya kwamba sisi ni wazuri, kesho watakuwa wabaya. Wanasema tunaleta amani, kesho wanaleta vita. Wanasema tunaleta pesa, kesho wanaleta mauaji. Yaani nikwambie kama kwa Mungu ndio kuko ukweli. Hakuna nafasi ingine kwenye utatosha kweli isipokuwa mbele za Mungu. Mbele za Mungu kuna kila kitu. Wewe ambao unayenisikia muda huu, ninakwambia tia matumaini yako kwa Mungu, utaishi hautakufa. Maana Mungu ni pendo ndani yetu, maana Mungu ni nguvu ndani yetu, maana Mungu ni ushindi ndani yetu, maana Mungu ni jemadari, yeye ndio mkubwa wa majeshi. Bwana asipolinda muji, waulindao wafanya kazi bure. Yaani Mungu ndio mwenye analindaka muji, Mungu ndio mwenye anafanyaka, Mungu ndio mwenye anatendaka. Haleluya! Mungu njo vyote. Et c'est pourquoi ndawaambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa. Tunapokuwa na ufalme wa Mungu ni sharti tuzidishiwe. Waskari mahali ambapo mnapokuwa, watoto wa nchi mnapokuwa, wapatriote mahali mnapokuwa, ninawaambia ya kwamba mnapokuwa na Mungu vyote mko navyo. Mnapokuwa na Mungu nguvu mtakuwa nayo. Mnapokuwa na Mungu matumaini mtakuwa nayo. Mungu ni pendo ya watu wote. Sema amena. Mungu ni pendo ya watu wote na Mungu anaweza yote. Na unapokuwa na Mungu hakuna kenye unaweza ukakose. Acha tumwombe Mungu, acha tuambie Mungu awe pamoja na nchi yetu, acha tuombee nchi yetu hii. Nawaza kwa mwezi hii wote mzima tutakuwa na maombi na neno la Mungu hapa ku Holly Official. Yaani utakuwa ukisikia neno la Mungu mchana, asubuhi na magharibi. Hii ndicho kitu ambayo tunapewa na Mungu kwa ajili ya programu hizi ambazo zinaendelea kukua, ili kwamba upate kusikia na wewe burujiko la moyo. Wengi wamekata matumaini, wengi wamesema tumeachwa, wengi wamesema tumeanguka mikononi mwa wabaya, wengi wanasema kabisa tumekufa, tumekuwa katika njia ambayo hatujui nani mwenye atatuokoa. Lakini nikiwaambia kama mimi ninawaambia kwamba Mungu njo kimbilio yete na njo msaada. Hakuna aliyekuja kwake akarudia kama alivyokuja. Acha tuombe Mungu, na nikikwambia kama kila siku utakuwa umepata neno la Mungu. Asante Baba Mungu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu mwenye kuona, Wewe ni Mungu mwenye kujua. Unajua Kongo, unajua Goma, unajua Bukavu, unajua Kinshasa, unajua Lubumbashi, unajua Katanga, unajua Uvira, unajua Kamituga, unajua Beni, unajua Butembo, unajua mahali pote Bwana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Saidia majeshi yetu, saidia watu wetu, saidia nchi hii kwa jina la Yesu Kristo. Napoteza mbali nguvu na asili za giza. Nataka neema ya Mungu iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.